Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kwa hivyo FC Leopards kwa ufupi
Sipendi sukari.
ni achievement kupiga Chemelil, by the way, kwa sababu hiyo uanga bogi timu ya FC.
Yaani basi, kwa hivyo unakubali pointi 3 moja.
Cha muhimu ni alama tatu, kwa sababu
Mungu kweli anasaidia.
Anyway, hapa kuna mjadala mshiri juu tushashinda na alikuwa anataka kunipiga hapa juu nilichakuwa na KCB.
kufanya
Sasa mjadala umeishia hapa kwa FC. Lakini mimi naona Shitera anacheka.
Hey, hey.
Ukiona Shitera anacheka, wamepata umshambulizi.
Lakini
Nini?
sijui Nzoia ni timu ambayo ilishamiri miaka ya 90 na ilikuwa one off. Sijui uwepo wao katika ligi ya sasa ni uko wapi?
Uliza mwanazoea.
So tunaongelea Higuain ama Nzoia.
Sasa na Kenya mnaweza kuwa mtapata lana.
Gor Mahia wameelekea Cameroon,
Yes. Cameroon.
ushindi mwepesi sana wa mabao.
Gora hakwenda hii.
Lakini wana mechi kwanza Jumapili kabla ya kuingia Dar es Salaam ile michuano ya Super Cup.
Wanaenda kwanza Cameroon.
Waende Cameroon, mechi ya marudio ile ya Confederation Cup baada ya kushinda hapa Kasarani 2-1 pale wanahitaji tu sare ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ukimsikiza kocha mwenyewe Hassan akisema kwamba magharibi mwa bara Afrika matokeo hauwezi ukabashiri.
Anaitwa Hassan Okutoi.
Na unajua walienda
Unajua kuchoi.
Nigeria wakijua kwamba hata wakishindwa 1-0 wanaingia kwenye Champions League group stages. Hii wanaenda kuepuka kichapo cha 1-0.
Nafikiri Gor Mahia walipiga blanda sababu ukiconcede bao kwenyu unawapatia wapinzani advantage ya away goal. Na nafikiri West Africa kunyakua pointi huko itakuwa ni kazi ngumu sana kwa timu hii ya Gor Mahia kwa sababu walifanya vile dhidi ya timu ya Lobi Stars ya Nigeria na walipoteza. Dhidi ya timu ya Douala Cameroon, Douala Stars, nafikiri pia itakuwa
New Star, inaitwa New Star.
New Star ya Douala kule Cameroon, nafikiri itakuwa ni mlima wa kukwea. Kwa hivyo kwa maoni yangu nafikiri Gor Mahia wakubali tu wasalimu amri na warudi wa concentrate na Premier League ambayo kidogo pia imekuwa ni mzigo kudefend.
Kianda, what is 20, 27 million? What is?
Unajua, sitakubaliana na Shitera kusema kuwa Gor Mahia waende washindwe alafu warudi. La hasha, waende wa fight. Tutaki kuona mchezo ambao tuliona wakicheza na Lobi Stars. Gor Mahia lazima waende wa fight. Walikosa 56 million, kuna 27 million, kuna mechi za group stages ambazo zita expose our players ambao hutaka kwenda kucheza zile club kubwa Afrika na kwa dunia. Once unacheza Confederations Cup, once unacheza Champions League, chances za wewe kuwa exposed huko kwa Africa ziko so high. So go fight ukijua kuwa hii 27 million itasaidia klabu. Go fight ukijua kuwa hii ni chance ya wewe kujiexpose ili uweze kusainiwa na top team. So Gor Mahia, tafadhali go and fight. Tunajua ni mechi ngumu. Kocha alisema kuwa West Africa anything can happen huko, frustrations zitakuwa, but hii si mara ya kwanza Gor Mahia kwenda kucheza West Africa. By now hawafai watupatie excuse kuwa tunaenda, oh, walitufanyia hivi. Those are things expected. So by now state of mind Gor Mahia inafaa ikuwe tunaenda kushinda mechi. Another thing Gor Mahia inafaa wafanye, wa take their chances. They have to take their chances. Hiyo mechi ya ambayo walicheza last weekend ni mechi ambayo Gor Mahia ingefunga mabao mengi sana. Kwa hivyo I hope hii rotation ambayo kocha alifanya juzi wa kucheza na Posta Rangers ilikuwa maybe a save the best players, waende wakienda kule wakuwa wamesharpen his striking force, wa take every bit of chance watapata kwa ile mechi, kwa sababu hiyo away goal ambayo Stella amesema waliconcede ilikuwa blunder kubwa, lakini Gor Mahia ingefunga mabao mengi. Kwa hivyo take your chances, go fight, get a win na aim kuwa tukitoboa kwa hizi group stages exposure itakuwa mingi na tutaweza pata hiyo chance ya kucheza those top clubs in Africa. Gor Mahia kushinda Kenya Premier League is nothing sahi.
Sasa hapa hakuna kitu cha kujivunia.
Na referee ni Togolese.
Hakuna, haijalishi, go fight.
Alafu
Tumeona timu zikishinda under very strange conditions.
lakini hata nasemaje vile ambavyo Kianda amesema, Gor si Nzoia.
CFC ya kutoka 98.
FC wamezoea kucheza international.
Wako na international exposure.
Sharks ndio wangetuambia ni mara yetu ya kwanza, sio?
Yes. Yes.
Ama Mathare wakienda saa hii vijana wadogo watasema mara ya kwanza.
Yes.
Lakini hebu angalia wale international wako Gor. Alafu angalia Zede mwenyewe. Zedi mwenyewe ashakuwa. So psychologically hakuna mahala ambapo najua soka ya Afrika mtu huenda anatreatiwa vizuri. Maybe sisi peke yetu ndio huwa anatreat wageni vizuri. Kwa hivyo Gor Excuse is not, oh, refa was biased, oh, hatukupata ugali, samaki haikuwepo.
Frustrations.
Aliwekewa pilipili.
Oh, Joash Onyango hakukua, Shakava hakukua. By now wanajua.
Ai.
Unajua hivi vitu za Gor Mahia kudominate East Africa Super Cup, alafu wanakuja washinda Kenya Premier League title, ati Gor retain, Gor nini?
Na kwenda Everton na kurudi.
We are tired of those things. Go shine, fika quarter finals za Confederations Cup, za African Confederations Cup. Tutasema at least hata wasipo defend hii title ya Kenya Premier League, lakini walienda at least mpaka quarter finals za African Confederations Cup. I think it will be a better achievement than winning the 18th Kenya Premier League title.
I think it will be a miracle in Cameroon if that happens.
Ala, Shitera, kwa nini Gor wana uwezo, wako na international?
Wana uwezo, lakini tukiangalia historia na tukiangalia current form ya Gor Mahia kwa Kenya Premier League, kwangu ni vizuri tu kukubali matokeo.
Washughulikie Super Cup.
But
They did it in 87 Mandela Cup.
That is 1987.
and that's why tunasema it is not new au kwenda kucheza West Africa. It is not new Gor kwenda kucheza North Africa. Those things are expected. Na vile hata amesema we are the only country yenye tuna treating wageni vizuri. Unaona? We are the only one. But hizi mind games zote Gor wako exposed to. So hawana excuse. Waende washinde.
Wakisema ni research, kuna timu zinaweza shindwa research hii Kenya kasi Gor na FC.
Yes.
Iko na the greatest professors.
Alafu
Unajua kwa hivyo tufanye ukora pia zile timu zikija.
tunapigia Gor, go win.
Unajua makosa ambayo tumefanya ni kwamba kama hiyo mechi ingekuwa tulianzia kule Cameroon, ingekuwa rahisi kujaribu kutafuta matokeo hapa. Kwangu mimi nimesema wacha nikubali matokeo, surprise ikikuja I'm ready.
Whatever happened last year, Gor Mahia against Rayon Sports. Hatuwezi sema ati Rayon Sports tulitoka sare nao kule Rwanda. Wakakuja hapo wakatupiga 2-1. Gor ikapotezea hapo chances yao kwenda kwa Champions League later stages. Wakaenda Algeria. Tulikuwa tunajua Gor ikichapa Rayon Sports hapa Kasarani. Ni hivyo, hizo points tatu zilikuwa enough. Hata tungeenda huko Gor Mahia ingeenda USM Alger na wapigwe, hakungekuwa na shida yote. Kwa hivyo now that kuna hiyo narrow win psychologically, our players lazima wakuwe prepared of anything. Na wana excuse ya kutoenda to the group stages ya Confederation.
So wapack bus.
Wasiende Cameroon wakifikiria tunaenda Dar es Salaam
Wasipark bus, go enjoy football, score goals, because wanaonyesha wako na uwezo wa kufunga mabao kule. Wakiwapea pilipili kali, that's why hata anasema kuwa wakati unajua unaenda kucheza mechi zingine away, lazima mtume watu wenye huko mapema, waende waangalie ground mahali mtatrainia. Unajua huko kuko na jamaa aliwahi hizo West Africa, unajua mambo ambayo huendelea huko. Haya, uende wakishe chakula ambacho wachezaji watu watakula kiwe chakula kizuri, mahali watalala kukue secure.
Kuna hizo resources.
Unaona, that's why it's teamwork. Unajua unatuma mtu mapema, hakutakuwa na tofauti ya kuenda na the whole team, mfike huko ndio muanze kupata culture shock.
Lakini tatizo ni resources, sababu
And this is something Gor Mahia has experienced all these years wamewin Kenya Premier League. So Gor hawana excuse, waende washinde mechi.
shida ya mpira wa Kenya na kila mtu atatambua kwamba ni resources. Sababu saa hizi Gor Mahia inashughulika kulipa coach, kulipa allowances za players, itatoa wapi pesa za kuwaste ati
Shitera.
Shitera, wewe acha
inalipa mtu wa kwenda kusurvey uwanja?
hii negative energy yako Shitera isaidie.
Si negative, ni reality, ni reality.
One, already we know Gor have a sponsor. Si ndio?
They have.
Mishahara is taken care of, and this ndio inakwanga ngoja
But ni last week tu, ni last month tu tulikuwa na press conference Rachier akisema tumelipa mwezi Septemba. Kwani huyo sponsor kwa wapi?
Ndio nasemaje, we all know kwamba mishahara inashughulikiwa.
ama wapeleka Dar es Salaam
Pesa za
Alafu ile kitu tunafaa kujua Shitera, hakuna timu ilikusanya kusanya tu hela twingi last season kama si Gor. Huu tutakuokota okota 27 million na kadhalika. We know that. Lakini Shitera, nikuulize, ni kwa nini Gor haina more than 2-4 sponsors after winning the Premier League for how many times?
That is the question. Sababu wanaenda katika continental
mara tatu mfululizo.
Sasa we shall not cry about it.
platform.
Probably there is a sole sponsor wa Gor ambaye anaitwa Rachier. Pengine Rachier ndiye ameamua mimi ndio sponsor wa Gor na sitaki mtu mwingine karibu. Because nakuuliza tu, watu wangapi, kampuni ngapi Kenya zingependa hata kutoa air tickets za bure, maji ya bure, training kit ya bure, viatu za bure?
Najua zingependa, lakini pia environment. Wewe angalia environment ya Kenyan soccer ambapo hata shirikisho lenyewe linaingilia, linachafua sponsors ambao wamekuwepo. Kwa hivyo environment ambayo iko ya Kenyan soccer si nzuri, na bottom line ni kwamba Kenyan soccer inagandamizwa na ukosefu wa hela, na hela zinaletwa na sponsor. Kwa hivyo kama hakuna environment nzuri ya soka, hakuna environment nzuri ya sponsor, because sponsor hakuji pale tu ati anataka kuwaste pesa zake.
Mimi unajua Shitera,
Sponsor anakuja anataka kupata ile kitu inaitwa nini, worth for his money.
Nikuulizaje Shitera, proposal inapelekwa kwa FKF.
unajua
But FKF ndio wasimamizi wa soka nchini.
Sasa imechukua vipi?
Wajua kuna kitu moja Stella hapa, wakati moja, wakati nilikuwa nasoma kule Chesamisi High School wa Bungoma, ulikuwa ukipeana list ya shopping, mama anaikata hii si
Tuko mbali.
Rakaso.
unnecessary, unnecessary, hii ni unnecessary.
Umeandika hapo ati mkate na iko ile vitu vingine na kaango.
Nikamwambia mama, hii toothpaste ni kidogo, hii toothpaste ni kidogo. Akaniambia ikiisha, chukua chumvi,
Piga simu.
Swaki.
piga meno na chumvi, ama chukua sabuni sugua nayo, ndio usome kwa bidii usikose hii toothpaste in future.
Ama makaa.
Gor Mahia saa hizi wanajua hii challenge ambayo unasema iko, but wakati wanafika group stage, nini iko kwa hiyo group stage? Champions League, that's what unasema 56 iliwatoka kwa sababu ya uzembe kule Lobi Stars. Saa hizi wako na hiyo kwa hiyo kitita cha 27. Hiyo 27 itawasaidia. Go fight ukiangalia hiyo 27. As a player, go fight ukijua wakati tunafika group stage tutapata exposure. Maybe hata kuna ule sponsor anangoja tu Gor Mahia afike group stage
Yes.
Correct.
alafu amfadhili kila kitu.
Wawe na picha ya Afrika.
Unaona?
Alafu tuulize Simba na Yanga, resources zao zinatoka wapi?
Ndio hiyo nimesema environment nzuri, sababu ukiangalia soka ya Tanzania, soka ya Tanzania iko chini kwetu.
Sponsor wangapi? So tuangalie kitu ya kwanza
Ukiangalia hata FIFA ranking iko chini, lakini environment ya usimamizi wa soka Tanzania uko juu.
lakini ngoja hata club, kwa sababu let me tell you, Gor ina approximately mashabiki wangapi?
Ni wengi
Let's assume
It's actually the most valuable sports club East Africa, I think so. But structures ambazo ziko pale vile Shera anasema kidogo ni changamoto. But pia Ateya, kama wewe ungekuwa unataka kusponsor tuseme Gor Mahia, unajua vizuri Kenya Premier League watashinda. Hiyo kuna uwezekano wataweza retain. Hiyo it's nothing. Mafans watakuja kwa uwanja wachache wachache hapa na pale, wakati FC Leopards na Gor Mahia wanacheza mashemeji derby watajaza uwanja. Lakini ukikuja uangalie sasa, nataka brand yangu ionekane wapi?
internationally.
Africa, internationally. I'm 100% sure kuna mtu mahali anangoja Gor waende to the next stage aweze kuwa sponsor. Wakati unafika hata quarter finals ama semi finals utapata more sponsor. Huyo vile unasema sponsor pia anataka value for his money.
value.
So hii value for his money si kucheza home and away kwa preliminaries, ni kucheza group stages mechi kama nne na kwenda quarter finals, kwa sababu brand yake itaonekana kule nje.
Correct.
And that's why Gor players wawache hii story ambayo tumesikia juzi, Kenneth Muguna anakataa kuingia kwa basi kwa sababu amejua yuko kwa starting lineup. Ephraim Guikam anarusha mikono huko hivi akienda kwa tunnel ati kwa sababu amepigwa substitute. Oliech akiingia anaenda kufunga bao. Hiyo mentality ni negative energy kwa timu, inafaa itoke. Waende wa fight wakijua kuwa hii ni chance yetu ya kuexpose Africa na hii chance yetu pia ya kuattract sponsors, because as you said, every sponsor anataka value for his money.
Najua tunataka kwenda London sana sana, naona tweet ni nyingi kuhusu London na utashangaa Arsenal ndio kichwa hapa kwa wingi Stera. Anyway, tutakuwa tunaangazia katika muda usio mrefu, lakini nilikuwa nataka tu kusema kwamba ukiangalia hata value ya tiketi za Kenya, let me ask Gor Mahia with all the passion ya mafans wao watadance ngoma hapa town, waende kwa shrine yao hapo town katikati, wapige kagua wakienda. Can Gor Mahia fans pay 1000 gate?
Hii itakuwa ngumu hiyo.
They will pay. Listen, according to me, hata mimi naweza lipa iwapo ndapata value for my entertainment. Iwapo najua Gor anaenda kucheza na Esperance kwa semi final ama quarter final, talipa. Wakati Harambee Stars watu wakuwa wanaenda kwa uwanjani, tukapiga kelele sana hapa kijiweni, tukasema kuwa reduce your ticket kwa sababu so far results hazijakuwa pleasing. Wakati results zilianza kutrickle in, results nzuri, uliona kitu ambacho kilifanyika. So kitu hiko ni for us to attract those players au mafans kwa uwanja, hata walipe hiyo 1000 bob kwenda kwa uwanja, lazima wapate value, wapate entertainment, wapate at least tunaenda kushabikia hii timu ambayo inacheza quarter finals na tuseme TP Mazembe, tunataka kushabikia hii timu ambayo inacheza quarter finals au semi finals na Orlando Pirates ama unaona ama Kaizer Chiefs, kwa sababu at least wametupatia, wame break hiyo dominance. Si Gor Mahia versus Chemli, si Gor Mahia versus Posta Rangers, si Gor Mahia versus FC. There is change. Atmosphere, ball imechange Kenya at least since Harambee Stars qualify kwa African Cup of Nations. Kwa hivyo kwangu mimi the value for hiyo, mimi kutoa hiyo 1000 bob kwenda kuona game ya Gor Mahia ita depend na how different, how far Gor Mahia tuenda kwa Champions League, how entertainment they will be. But history ya kushinda tu Kenya Premier League alafu wasema ati tuende Coronation Kisumu tujaze uwanja, it is nothing new. Mechi kesho ni derby vile Stero hupenda kusema. Derby inaweza enda anywhere.
Tuliona Arsenal ikichapa Tottenham. Menda akaangusha kabati wakati. Tuliona West Ham ikapiga Arsenal, Menda akaangusha kabati. Hii ni derby. Lakini the good thing about Chelsea, Gonzalo Higuain nasikia na fly in leo by saa 6
Ashafika,
Kwa hivyo
saa 7.
ashafika.
huenda akadebut kesho.
Huenda anaweza cheza kesho.
Higuain ashafika.
Okay, sawa brother, amefika.
Don't misreport.
Okay, amefika.
Huyu Higuain utadhani anacheza na position.
Unaweza dhani ni naweza dhani ni
Hata Morata alikuja na pupa tu hivyo.
lakini kwangu mimi Chelsea kuna issue moja mimi niko na Maurizio Sarri naye.
Higuain ni mchezaji wa tajriba.
Ana pull a Unai Emery mara kwa mara hapo Chelsea. Reason why nasema hivyo ni kuwa I think it's high time anafaa jue Kovacic na Gonzalo na N'Golo Kante ni defensive midfielder. Sasa na Jorginho is kind of an attacking midfielder. But the problem na huyu jamani, anamchezesha Jorginho ambaye amepiga passes. Sasa sijui amepiga ngapi. Like last time niliona ilikuwa 1896 passes kwa Kenya Premier League, kwa English Premier League, na zote zero assist.
Kweli.
Hakuna kabisa. Kwa hivyo huyu ni sideways Bakayoko, huyu ni Tom Cleverley wa Italia, huyu ni Italian born Brazilian John Obi Mikel. Unajua uelewi kabisa Kante. Lakini kwangu huyu Maurizio Sarri, lakini kwangu mimi akamchezesha Kante kama namba 6 na Kovacic hapo defensive midfield. Alafu tunajua amepiga blunder kumuuza Cesc Fabregas because according to me Cesc Fabregas ako more creative kushinda Jorginho, ako more creative kushinda hata Kante ambaye anacheza kama attacking midfielder na ndio ni defensive midfielder. Kwa hivyo kwangu mimi amchezeshe Kovacic na Kante kama defensive midfielders, then hapo mbele Jorginho akuwe at least, ama amweke Jorginho bench amchezeshe Ross Barkley. Maanake tukiona Ross Barkley is more creative na ako na pace na anaweza funga mabao compared to Jorginho. For Arsenal, I hope ile midfield Granit Xhaka na Alex Torreira, Lucas Torreira at least wataanza kwa hiyo defensive midfield ya Arsenal.
Huyo kijana mdogo akae asikuwe hapo.
Lakini Granit Xhaka ndio niko na shida na yeye kubwa sana. Manake Granit Xhaka all of a sudden hawezi aka pass ball, hawezi aka tackle, na anytime anapiga tackle ni fouls. Kwa hivyo pressure inazidi kwenda kwa Arsenal. I hope Unai Emery atachezesha his best. Na according to me, Aubameyang anafaa anze peke yake mbele. Lacazette is more of an impact player compared to yeye akianza. Maanake mara kwa mara watu wamekuwa wakisema anarusha mikono juu wakati anapigwa substitute. Lakini wakati wanaanzishwa na Pierre-Emerick Aubameyang, Arsenal haipati matokeo.
Hakuna kitu anafanya.
Kwa hivyo Aubameyang aanze, Lacazette akuje ndani kama impact player. Alafu kwenye wing Aaron Ramsey according to me afai akose kwenye ile mechi. Alafu tuombe Mungu tu.
Ramsey amesign pre-contract na Juventus.
Edin asha sign pre-contract Juventus, lakini lazima approve his worth kuwa si ati nimesign contract na fani relax. La asha, nimesign contract kwa sababu mtapata value. Kwa hivyo kwa kunisajili mimi. Kwa hivyo lazima I give his best pale Arsenal. Mesut Ozil siwezi sema anything. Unai Emery jana ameulizwa about Mesut Ozil akasema if at all he will be fit ataanza mechi ya kesho. If at all atakuwa unfit. Fitness ya player is not about physical peke yake, ni mental pia. Kwa hivyo kwangu mimi Mesut Ozil, as much as watu wanasema aanze mechi amewekwa bench nini, lazima tujiulize swali moja. Kwa nini Bayern Munich? Kwa nini Real Madrid? Kwa nini Barcelona? Kwa nini PSG? Kwa nini Juventus hazimtaki? Hata wakati anakuwa frustrated. Kwa hivyo I think he's also a virus kwa hiyo team.
Asante Kiana. Arsenal ishinde na wanataka draw.
Hapana, tunataka draw ndo wote wakaribie.
Haya, Man U mshindi nyamaza. Wacha tusikie Chelsea ajitetee Shitera.
Nafikiri sikujitetea sababu kulingana na matokeo yanavyokuwa amejiandikisha yenyewe, wanasema numbers don't lie.
Sema ukweli basi. Dabi haina mwenyewe.
Dabi haina mwenyewe, lakini Chelsea imekuwa mwenye dabi hii kwa miaka mingi sasa.
Haya, historia.
Manake mchuano wa kwanza Arsenal iliweza kumwaga njugu wanavyosema Rocho 2-1. Kwa hivyo tunatokea historia ambayo Chelsea iko na ambayo ndio favorites. Na kwangu kidogo unajua Kenya iko masaa mawili mbele ya bara Europa, na nafikiri ikifikia mwendo wa saa 2 masaa ya London, Gonzalo Higuain atakuwa akienda through ile inaitwa medical. Na nafikiri Gonzalo Higuain ni kiungo muhimu kwa Chelsea. Licha ya kwamba miaka imesonga, ni mchezaji ambaye anapiga mwaka wake wa 31 sasa kiumri, lakini ni mchezaji ambaye ataleta tofauti pale katika Chelsea, sababu ukiangalia Chelsea tangu Diego Costa atoke imekuwa ikistruggle na kupata namba 9 ambaye ni killer.
Alvaro Morata alikuja kama option number 2 baada ya Manchester United kusajili Romelu Lukaku ambaye ilikuwa option number 1 ya Chelsea. Kwa hivyo ilikuwa panic buy kwa maoni yangu, na sidhani kama Alvaro Morata angeweza kusajiliwa pale Chelsea kwa zile pesa ambazo alisajiliwa, manake kuna tetesi kwamba anagura anaenda zake Atletico Madrid kwa pesa kidogo sana, 28 million pounds. Kwa hivyo kwangu Gonzalo Higuain nafikiri anakuja kwa mkopo, lakini atakuwa stop gap measure kama vile wazungu wanasema stop gap measure, tukitafuta striker ambaye atakuwa long term. Kwa maoni yangu ni kwamba Chelsea Arsenal ni derby, lakini kulingana na matokeo ya weekend iliyopita nafikiri naipatia Chelsea kipaumbele, manake waliweza kuisimamisha Newcastle.
Wekelea. Kwa hivyo Chelsea kichwa.
Ekelea kichwa.
Unajua tuliiona ikicheza na Newcastle. Nilikuwa Mombasa mahali jamaa fulani alikasirika sana nikishabikia West Ham.
Watu wa Arsenal wanakuwaga na hasira zaidi.
Ananiambia mwanaume mzima wewe unashabikia timu ya West Ham, huijui, huifahamu, hujui mwenye amefunga.
Acha. Bye.
Nikamwambia anaitwa Mchele. Akaniambia furaha yako ni mimi nikasirike niumwe na kichwa, sijui shida yako ni nini. Lakini nikamwambia
Hata mi naona furaha yenu ni mimi nikasirike nikose kuona mechi ya kesho kuniambia Chelsea watashinda. I will watch and I will watch.
Lakini
tuliambiwa
Tell her, I will be here on Monday.
Ozil ndo alileta, hakuwa kwenye game, tukaambiwa Torreira angeanza kwa ile game, lakini ndio
Hakuna
kesho waanzishwe wote, lakini kwa udadisi wangu Chelsea
hawa ni wanyonge wawili na
ushapeana ripoti.
iko na shida tu kimfumo, manake ukiangalia N'Golo Kante anachezeshwa out of position.
Shida zenu hataki kujua, sisi tutawafunga.
wanyonge wawili, hata sikiza, wanyonge
Kianda ametoa shida zenyu.
Ametoa hata za Chelsea.
wawili watoke draw, hata kama ni ya 1-1, ndo Manchester United.
Achana. Wanyonge ni nani na wako mbele yenu?
Sisi
Mnyonge ni nani kati yetu?
Hapo ameanza kuongea mbaya.
kesho saa 4:30. Kesho saa 4:30 tuongee, kwa sababu wiki nne Manchester imepata alama 8 ikaifikia Arsenal.
Mnyonge ni nani?
Arsenal haisongi, na kesho wakitoka sare Manchester ishinde Brighton, tunaenda mbele alama 2 na Chelsea na baki 4.
Nataka kuwaonya Manchester United kidogo tu kwamba kinachofanyika Manchester United hapa si kipya katika EPL.
Na kita last.
Unakumbuka wakati AVB alipofutwa pale Chelsea na Roberto Di Matteo akapewa mikoba. Aliweza kuwezesha Chelsea kubeba Champions League na kila mtu akasema kocha ni Roberto Di Matteo, kocha ni Roberto Di Matteo, akapewa, lakini akapigwa mechi zake tatu za msimu ulipoanza na akafutwa. Kwa hivyo kinachofanyikia Ole Gunnar kwa sasa sio kipya. Atahakikishwa kama kocha wa Manchester United, lakini sasa hapo ndio kazi itaanza, manake msimu ukianza kazi yake itaanza na tutaona atafanya nini.
Itaanza.
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?